Venye natoka tu kwa hii kanisa, waende wakosane na bosi wake kwa kitu tu kidogo, hakumaliza wiki.
Mhm. Ati, hebu nielezee hiyo story.
Najua nataka kuchukua video.
Ah, hebu ni ka interesting story. Ati huyu msichana mlikuwa mnakaa naye kwa ploti, alafu alikuwa anachukua maboyfriend za watu.
Ni alikuwa anachukua maboyfriend za watu, hata wanaume wa watu.
Eh.
Hata alikuwa amechukua bwana ya mama mwingine, mpaka huyo mwanaume anawacha bibi yake ako kwa nyumba, hana hata sabuni ya kufua, lakini wakipatana tu na huyu msichana akichota maji hapo chini, na mwanaume amekuja kuchota maji hapo chini, na kuna duka ilikuwa inauzwa na mama mwingine hapo chini, hata akiitisha soda na anaambiwa ende uchukue soda, na bibi ya huyo mtu hana hata sabuni kwa nyumba.
Aha, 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 mhm, mm, mm, mm. Haki ya Mungu.
Hey.
So akakuja kwako anataka bwana yako.
Alikuwa anazunguka kwa dirisha, anataka huyu mwanaume amuone, atoke nje waongee.
Mm, eh, mm,
Na mimi sasa, na mimi nilikuwa nimejua njia zake.
mm, mhm,
Sasa nilikuwa nawacha mtungi hapo chini, napanda mbio, tunapatana na yeye akitoka nyuma kwa balcony, unaona, akasensi ni kama kuna kitu inaendelea.
mm, mhm, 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 mm,
Mimi sinakwambia venye nilimfanyia, nilimwendea dedication.
mm. Kwa Manyulu.
Yes, nikadedicate.
Mhm, mhm. Una dedicate na elfu ngapi? 7,500. Nasikia dedication.
Bwana, pesa zenye uko tu nazo hata 200, si chenye Mungu amekuwezesha
Na wewe ndio najua kwa akili yako una dedicate.
una dedicate nini?
Mm. So kwa Manyulu bwana yako hawezi chukuliwa na mtu. Ukienda kudedicate anarudi.
Si ndio? Si hiyo dedication inakuwa repeat.
Ah. So wakati ulidedicate ikafanyikaje?
Sasa si huyo msichana nikaambia Mungu, hatutakaa na mtu mwenye anaharibu nyumba za watu kwa plot.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyo msichana alihama.
Mhm. Mhm.
Nikaambia Mungu, nataka wakosanie tu na mdozi wake kitu kidogo, na hiyo ndio walikosania na mdozi wake, ilikuwa tu kitu kidogo, na akamfukuza na akaenda.
Mhm. Na akaama sasa.
Alienda na akiendanga, hata sijai muona.
Mhm. So alikuwa msichana mbaya kwa mabwana za watu, lakini wewe ndio dawa yake yulimfukuza kupitia kwa Manyulu, maombi.
Dedication ya Manyolo.
Kumbe Manyulu ni hatari hivyo. Hmm? Na watu penye wameharibiwa mandoa mingi. Hmm?
Ndio, ukienda dedication kwa Manyolo unafaulu.
Hmm. Mm. Wow. We. Kwa hivyo muende kwa Manyulu musaidike. Wenye mumenyang'anywa mabwana, go and dedicate your husband at Manyulu's church. Ui, ni Catherine ndio huyo ananiambia story.
Usiniweke kwa mtandao. Usiniweke na hiyo story.
Ni